Mdogo wangu, umekuwaje? Kuna nini? Eh? Umekuwaje? Sidi?
Yaani ndio hivyo kama. Oi, ndio huyu sasa. Ndio huyu hapo univamia ile siku univulisha nguo, ndio huyu hapa mmoja wapo sasa.
Ndio huyu hapa.
Ndio huyu huyu kabisa.
Sasa brother yule ataambiwa vizuri mwanangu.
Kumbe ndio huyo den. Sikia. Oh, utanionyesha? Eh? Unajikuta muhuni sio? Sisi tushachanganyikiwa. Umesikia? Nishachanganyikiwa na maisha, nitakuchoma choma mabisu. Ah, sikia. Oh, wewe unamleta huyu mwenza. Ah, sikia, toa hiyo simu.
Sasa brother
Toa hiyo simu, brother nini? Mimi brother yako, mimi brother yako. Unaletea mambo ya kimama sio? Toa hiyo sasa. Fanya haka.
sina shata hisabu brother.
Nitakuzibua. Unamta brother nani brother yako? Nani brother yako? Mimi brother yako. Oh, tuna sikia, to jisachi, jisachi.
Brother. Basi na kila kitu ndugu yangu.
Nimekwambia dogo jisachi, nitakuja nikuzibue, nitakuchoma choma mabisu. Nishachanganyikiwa.
Hii hapa brother.
Yaani kijana una 200. Oh, unaniletea mtu mwenye 200, sikia.
Hii na mbili.
Wewe tulikunyang'anya viwalo. Sasa huyu msee una bahati nime uone bwana.
Uonevu huo. Uonevu.
Dogo unaongea. Unaongea. Ah, potea, potea. Potea.
Shikamoo mdogo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Kulikoni umenipigia simu kama kuna shida? Na shida gani?
Nilikuwa nakupigia simu kwa sababu dada anaumwa.
Anaumwa? Dada yako yuko wapi?
Angel tokea asubuhi ametoka, hajarudi tena.
Anasumbuliwa na nini mgonjwa?
Anadai moyo unamuuma.
Oh. Sasa kwa kuwa taarifa nimezipata, nitakiwa nishughulikie swala, nimpeleke kwenye vipimo. Na dada yako akija mwambie kwamba baba mdogo ameshapata taarifa, nashughulikia swala la kumpeleka kwenye vipimo. Maana huwezi ukajua anaumwa nini bila kupima. Sawa?
Ndio.
Pole, atapona. Mwanangu utapona. Sawa.
Oh, Tunu. Afu nimekumbuka kitu. Hivyo unazidi kuyamudu mahusiano ambayo wifi mtu hakupendi?
Mam, nikwambie kitu. Hakuna mahusiano ambayo hayana changamoto. Ninachokiamini mimi, Mimi na Discover tunapendana. Kwa nitafanya chochote ili kuhakikisha naimarisha penzi langu. Hayo maneno ya mawifi, sijui ndugu wa mume, mimi hayatonihusu. Ni mimi msimamo wangu na mpenzi wangu kuhakikisha penzi letu linasimama. Na hata nitakapoenda kuishi na mume wangu, sitoenda na wifi wala mama mkwe. Full stop.
Hapa hamna mahusiano. Kama wifi mtu akupendi. Sidhani.
Sidhani hilo. Na wala siamini katika hilo. Maisha yangu na mume wangu ni ya kwetu wawili. Hayana mwingiliano wa ndugu wa upande wangu wala wa mwanaume. Sijui unanielewa.
Ndio, kwa hiyo nakuelewa.
Naendelea kusimamia penzi langu. Kwa hiyo wifi mimi aongee hata afanyeje, hanihusu. Yaani kama una wasiwasi kuhusu hilo, kuwa na amani. Mimi ndo engineer wa penzi langu.
Halo. Kasa. Vipi? Hivi rafiki yangu anaendeleaje? Bado. Haya, poa.
Habari. Kwema. Ndio, habari.
Salama, karibu.
Asante. Mariam. Mbona ulomba hivyo mdogo wangu?
Ndio tena kamba.
Tuliongea nini kuhusu ni Tunu? Rafiki yako.
Usiambia nishie kuhusu hisia zangu kwa yeye.
Ulimwambia? Mwambie.
Hapana, sikumwambia. Kwani kuna nini kaka?
Tunu kashakuwa chizi sasa hivi. Yeah. Kachizika na naamini kama wewe ungemwelezea Tunu kama mimi nina shida naye hangekuwa hivyo. Lakini wewe umeshindwa kumsaidia chochote kile kaka yako. Kweli?
Lakini kaka, nisingeweza kumwambia Tunu kuhusu kwamba nampenda kwa sababu ana mtu wake.
Mtu wake?
Ndio mtu wake.
Ulilijua hilo kabla mimi kukwambia hivyo? Kwamba na mtu wake?
Ndio, nilikuwa najua.
Kwa nini hukuniambia?
Niliogopa.
Swala la kuogopa na kumwambia hilo lilikuwa uhusiani. Wewe ungemwambia mimi namhitaji, mimi ndo ningejua namna kufanya. Okay, sasa hivi kashakuwa chizi, tunafanyaje?
Nimetoka kuongea na shemeji yake, rafiki wa mpenzi wake, kaniambia ameshafika kwa mtaalamu, lakini hajanipa maelekezo ya kiundani zaidi.
Unapajua hapo kwa mtaalamu alipo?
Hapana, sipajui.
Bado nahitaji msaada wako. Naomba ufuatilie ni wapi alipo, sawa? Kwa sababu ni rafiki yake, hauna ugumu wote wa kufika alipo, si ndio? Fuatilia ujue alipo, utajua namna gani ya kufanya.
Haya, sawa kaka.
Inaniuma sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nitajaribu namna ya kumsaidia, sawa?
Haya, sawa kaka.
Naomba uzingatie hilo.
Halo.
Mke wangu vipi, umeamkaje huko? Aisee, nimekumisi sana mke wangu kipenzi, lakini vipi kwema huko?
Kwema mume wangu.
Aisee, samahani jana sikuweza kukutafuta kwa sababu simu yangu ilizima chaji, lakini tulifika salama. Mama anakusalimia sana. Halo? Halo?
Kwani wewe ni nani? Umetoka wapi? Amani hakuna, sababu ni wewe.
Visa vingi, mimba zinatoka, watu hatuelewani, sababu ni wewe mgomba.
Niambie kosa langu ni lipi mgomba? Kwa nini tugombane? Kosa letu ni lipi? Mgomba wewe ni nani na unataka nini?
Uchawi wa kutisha, we mgomba unatutisha, majanga na maafa yote sababu we mgomba.